Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, moyo ulio safi kabisa, kwa mikono miwili, nikitumai siku yako inazidi kuwa ya buheri na afya njema, ikiwa imejaa lukuki ya furaha ya yule tasa aliyezaa mapacha hapa katika kipindi kipendacho cha Mjadala Wazi. Jina langu daima litasalia kuwa Muhammad Atib Abdallah, ila ukiliona ni refu sana napenda kuniita presenter 001, nitakuitikia bila kinyongo. Siko peke yangu studioni siku ya leo, nitakuwa mwendeshaji wa hichi kipindi ambapo nimezungukwa na mashababi wawili na mwanadada aliyejaa ukakamavu na ushupavu wa kukaa katika meza ya mzunguko kuhakikisha basi yote yatakayosemwa hayaendi makosa. Nawe inakupa fursa adhimu, fursa maridhawa kukaa na kusafiri nasi katika ngalawa hii ya Mjadala Wazi hadi tamati. Mida ni hii ya saa 9 na dakika 20 saa za Afrika Mashariki. Lakini kwanza wacha niwatambulishe wanahabari wenza wa runinga uipendayo ya Al Shifaa Online TV pale YouTube. Nianze mkono wangu wa kulia akijitambulisha.
Naam, asante sana kaka Hatib kwa kuniweka katika mjadala huu. Jina langu ni Gilbert na mimi ni mwanahabari na mwandishi na tuko hapa kulisukuma gurudumu hili kwa sasa. Asanteni.
Naam, shukran sana ndugu yangu Hatib. Mi kwa majina naitwa Abdalla Ramagatana, lakini napoketia kipindi hichi cha Mjadala Wazi napenda kujiita Burel Junior kwa sababu ndo mtu ambaye anani-inspire katika maisha yangu.
Assalamu alaikum. Shukran sana kwa fursa kama hii dhahabia. Wananiita Sofia Abdillahi, mwandishi wa habari vile vile pia katika masuala ya kisiasa, masuala ya kijamii, takuwa najiita wale, lakini sawa tu, wacha tu tubaki pale pale kwa uandishi.
Haya, naona nimejawa na watu kila mmoja aliye na hadhi yake, kuanzia wana madaktari mpaka waandishi wa habari na pia wanasiasa, bila kusahau namuona mwelekezi wangu pale nyuma ya kamera anayehakikisha matangazo haya yanakujia moja kwa moja, Mr. Swale akitutegea moja kwa moja na akitufuatilia kuhakikisha mjadala huu umeenda wazi bila kupotea na chochote. Bila kupoteza wakati, mada yetu ya leo tunazungumzia huyu mtoto. Tunataka tumzungumzie mtoto wa Kiafrika, ambapo wenyewe wanasema kama si ada wala ni ibada, ni kuwa kijana wa Kiafrika siku zote huwa ni mtoto wa jamii. Je, unaona ni usawa kwa mtoto ambaye si wako kumwadhibu? Je, unaona ni sawa kwa mtoto ambaye si wako kumwadhibu? Zamani kidogo nikikurudisha nyuma, jamii ya Kiafrika ilikuwa ikilelewa mtoto wa jirani, wenyewe wanasema ni mtoto wako, lakini siku hizi wanasema mtoto mtoto ni mtoto wako, hata intaneti pia si mtoto wako. Ndio tunakupa fursa, nafungua simu zangu tayari kuweka wazi mjadala huu na kukupa wewe ambaye unatutazama hapo nyumbani kupitia chaneli hii ya Al Shifaa Online TV fursa ya kipekee ya kuchangia katika mjadala huu kupitia 0753 444 999 ndio nambari yangu ambayo iko hewani tayari imeshafunguliwa. Una fursa ya kupiga simu kuja kuchangia kupitia ujumbe mfupi, nambari ni hiyo hiyo, ama unaweza kutufuatilia moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii pale Facebook na YouTube ni kupitia Al Shifaa Online TV Kenya. Moja kwa moja nikupeleke, tuanze. Wenyewe wanasema anapoongoka mama basi jamii nzima imeongoka, ama anapoelewa mama basi jamii nzima imeeleweka, na anapoelimika mama basi jamii huwa haina mjinga ndani yake. Twende moja kwa moja kwa Bi Sofia Abdi atueleze yeye kama mama pale nyumbani, je, anaona ni usahihi na usawa, na yeye kama yeye kwanza anaruhusu mtoto wake kuchapwa ama mtoto wake kuadhibiwa na mtu wa kando? Bi Sofia.
Naam, shukran sana kwa mara nyingine tena. Labda niseme kwamba katika swala hili ni swala ambalo ni kinzani sana ama ni swala ambalo ni tata sana, kwa sababu mwanzo tunapaswa tuelewe mwanzo zile adhabu ambazo mtoto anapaswa kupewa ni adhabu gani.
Kabla uruhusu uambie mtu ni sawa au si sawa kuweza kumwadhibu mtoto wako, lazima tujue hizi adhabu ni adhabu gani. Na umeeleza vizuri kwamba awali ama siku za nyuma kitambo ulikuwa tunaona kwamba hakuna ishu yoyote iwapo kama mtoto wako atakuwa ni mwenye kuadhibiwa na jirani. Kwa sababu wakati kama ule tunaona kwamba wazazi wetu ama wavyele wetu walikuwa na upeo mzuri sana kuweza kuliangalia tatizo na kuweza kulitatua.
Mm.
Mtoto ameweza kutusi mtu mwingine, mtu mzima ama mtoto mwenzake, kulikuwa na jinsi wanavyochukua jukumu lile na kuweza kumwadhibu. Kwa hivyo tuangalie adhabu ambazo anazochukua ni kama zipi.
Mhm.
Atamchukua mtoto yule mosi, aidha kama ni mdogo, umri wake ni mdogo sana, tuseme chini ya miaka 5, atakuwa ni aidha kuchukua kaufito na kumchapa, kwa sababu mtoto mdogo sana ngozi yake bado ni nyepesi.
Mhm.
So ukitumia tu kijifito lakini ukakashika vizuri, lazima atasikia ule uchungu na atajua hapa nimefanya jambo baya.
Mm.
Au adhabu nyingine ambayo ataweza kumfanya, yani zile adhabu ndogo ndogo tunasema kumfinya kidogo, kumchapa kidogo, vitu kama vile havina, ni muhimu yule mtoto ajue kwamba nimefanywa hivi kwa sababu nimefanya makosa.
Mhm.
Lakini tuangalie kwa sasa mambo yamebadilika. Watu wana stress zao vichwani, watu wana mambo yao wameyabeba vichwani.
Mm.
Iwapo utamwambia mtu sawa, mimi mwanangu, mimi huwa nasema mtoto wangu unapomwona amefanya makosa, muadhibu, usimpige,
Mm. Tuzuie hapo hapo kwa kumwadhibu na tofauti ya kumpiga. Nikupeleke fursa moja kwa moja kwa msomi mwanahabari aliyebobea katika masuala mazima ya utungaji wa mashairi na maneno ya busara, penda kumwita Burale Junior.
Naam.
Hebu nieleze kati ya adhabu ya kuadhibu na kuchapa, ambapo Bi Sofia amegongelea msumari zaidi akisema mwanaye yuradhi yeye aadhibiwe, lakini hayuko radhi mtoto wake apigwe.
apigwe
Tuanzie hapo.
Naam, shukran sana kakaangu. Moja kwa moja kwanza nimpatie hongera Bi Sofia kwa kulileta hili moja kwa moja kwamba kwanza ameweza kutofautisha uzamani na uleo.
Mhm.
Mi mpaka leo ni kati ya watu ambao wanasema kwamba uzamani uko wapi saizi.
Mm.
Nataka niseme kwamba Mswahili hakuwa mjinga alipotuambia kwamba siku zote uchungu wa mwana haujuaye ni mzazi.
Mm. Mhm.
Na mzazi si mzazi tu ambaye amekuzaa. Na imani wale wanafalsafa ambao wamewahi kukisoma Kiswahili vizuri, mtu yoyote ambaye amekupita umri kwako ni mzazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sioni shida yoyote kwamba mzazi wakati ameniona mimi nimefanya makosa ashindwe kuniadhibu.
Mhm.
Nataka tuweke huu mjadala kwa yule mzazi ambaye anafuatilia saizi, aweze kulinganisha zama hizo za nyuma na hivi tunavyozungumza hizi karne za leo. Zamani watoto walikuwa na heshima sana, walikuwa wanajua kusalimia mtu mkubwa wanapomuona, wanaogopa kutoa matusi kwa mtu mkubwa, kwa sababu walikuwa wanajua kila mtu aliyewazunguka ni mzazi wao.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Lakini leo hii vizazi vimebaki na mzazi mmoja tu ambaye ni baba na mama.
Mhm.
Kwa hiyo hakifanya makosa yeye mwanzo wewe utakayemwadhibu hatakujibu hapo hapo kwanza. Yeye yenyewe itakuwa msege mnege kitambo mwadhibu
Ehe. Wenyewe wanasema kutakuwa lazima kuanguke vurugu sana.
ndimbe.
kabisa, kutakuwa na vurugu. Yaani kitambo mfikishane kwa wazazi, wewe mtu mzima pia kama ni kudhalilika utakuwa ushadhalilika tayari.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo ni wazi kwamba huu tunauendekeza kwa sasa tukisema kwamba ndio malezi bora, sio malezi bora kamwe.
Mm.
Na tunapokuja kuzungumzia utofauti wa kupigwa na neno la kutandika, kama sikosei, naam, naweza sema kwamba katika lugha ya Kiswahili maneno haya hayajatofautiana sana.
Naam. Mm. Mhm.
Yes, kama ni kuadhibiwa mtoto basi ni vile ambavyo atakavyoadhibiwa, kwa sababu hata ukisema unamgusagusa hivi bado tumebaki pale pale pa kumtandika.
Mm.
Ni jinsi gani? Kwa sababu mzazi kama ndiye anajua uchungu wake, hawezi kupiga mtoto wake kumuua, lazima atamwadhibu katika njia ya kumweka sawa.
Eh. Mm.
Na huwezi pata mzazi yuadhibu mtoto pasi na makosa, lakini kama kuna makosa yeye lazima atatekeleza wajibu wake ambao ni kumwadhibu, hatompiga kumuua.
Zuia hapo hapo kwa kutompiga, kumuua. Ikiwa ni kumwadhibu basi adhabu iwekwe tu, isipokuwa ni ile ya kuvuka mipaka. Namuona Gilbert anaumauma sana meno akitamani hii fursa nimpe ili kuhakikisha ili gurudumu basi tumesonga nalo, ambapo Gilbert ni mmoja katika watetezi wa haki za wanaume, wenyewe anajipenda sana kujiita hivyo pia, lakini najua pia ni mtetezi wa mtoto wa kiume, mwite sana boy child pale nyumbani, anasema amedhulumika sana, lakini hayo tuyaache, ni mada ya siku nyingine. Twende kwa hili la mtoto. Wenyewe wanasema kabla mzazi kumfikia huwa wewe uliyemchapa huyu mtoto umedhalilika. Je, wewe kwanza unaona ni usawa kwa mtoto wa Kiafrika kurudi katika kulelewa na yale malezi ya Kiafrika, ya kuwa mtoto wa Kiafrika ni mtoto wa jamii, si mtoto wa mtu mmoja?
Naam, asante sana Brother Atib kwa kuniingiza katika mjadala tena. Lakini nataka kusema kwamba tangu tukiangalia karne za zamani na sahihi kuna tofauti kubwa sana. Zamani ilikuwa hakuna hizi system za maisha ambazo tunaishi sasa hivi. Kwa hivyo utagundua kwamba zamani ilikuwa watoto hawako exposed na mambo mengi kama yale ambao wako exposed to sahihi.
Na mambo mengi.
Alafu kisha zamani ilikuwa ile community ambayo ilikuwa inalea mtoto ilikuwa pia sio community ambayo imejihusisha na mambo mengi kama community ya sasa hivi leo. Hivi leo kuna mambo kama mitandao, Facebook, TV, redio ambako mtoto anakuwa ako very exposed na maisha vile anavyoenda na mambo vile anavyoenda nchi za nje na hapa kwetu. Sasa turudi pale kwa kumwadhibu. Adhabu huwa inapewa mtu aliyekosea. Na huyu mtu aliyekosea hapa tunaongelea mtoto. Mtu ambaye anapewa adhabu ni mtu mzima, si mtoto. Mtoto anapewa ile tunaita guidance. Yaani kumuonyesha njia, sio kumwadhibu, ni guidance, tunamuonyesha njia. Tukileta ile neno la tunaita adhabu, adhabu inapewa mtu mzima ambaye keshashindwa kufuata zile sheria ambazo tumeziweka. Lakini mtoto hatovunja sheria kwa kuwa yajua, anavunja kwa sababu hajui.
Hajui.
Kwa hivyo sisi kazi yetu kama watu wazima ni kumpatia yule mtoto guidance, kumuonyesha vile ambavyo anafaa kukaa, wala si kumwadhibu.
Haya, anasema tusimwadhibu ila tumuonyeshe njia inayostahili zaidi ya kufuatwa katika kumzungumzisha. Namwona Sofia anafurahi zaidi, lakini ikiwa tutampa fursa huyu mtoto kumpa guidance ama kumpa mafunzo atasahau. Wenyewe wanasema baada ya kiboko kuondolewa katika shule za msingi, basi ile nidhamu kidogo ilipinda kwa asilimia fulani, na hii inatokamana na kuwa mtoto wa Kiafrika anapenda sana ama anaogopa sana anapoona kama kuna kiboko ama adhabu. Je, Burale, ni sawa na kuwa mtoto wa Kiafrika ni lazima aone kiboko ndio afanye ama aadhibike, ama ni lazima aadhibike ndio arudi katika maadili na heshima anayostahili kuwa nayo?
Naam. Katika muktadha wa maisha hakuna mtu asiyefanya makosa, na ndio maana katika vitabu vya imani tuliumbiwa makosa na pia tukaumbiwa msamaha. Lakini katika makosa yale yale, Mswahili akakwambia siku zote ukitaka kuweka kitu sawa, basi mkunje hangali mbichi. Kwa hiyo ina maana kwamba nisipomkunja huyu mwanangu hangali mbichi, kama ndugu yangu Robert alivyosema kwamba anayestahili kuadhibiwa ni mtu mzima, mtoto anahitaji guidance. Lakini methali ya Kiswahili ya kuambia kwamba mkunje, huku kumkunja mzee ni njia moja ya kumwonyesha mtoto njia iliyo sawa, aidha kwa uzuri ama kwa ubaya, ila kwa manufaa yake. Kwa sababu ndugu yangu, saizi nikikupatia mfano, saizi tunapozungumzia jamii hususan ya watoto ambao wanahitaji guidance, hawahitaji guidance. They have been guided already. Hii mitandao yenye tunazungumza, wako na vitu vyao ambao wanavijua 100% ambavyo ukimwambia kitu yuko na haki ya kukupinga na kitu chochote. Ili wewe kumweka sawa, lazima umuonyeshe kwamba yeye ni mtoto kwako, na mtoto lazima habaki kuwa mtoto. Usilee mtoto nyumbani akawa ni simba, usilee mtoto kwako akawa ni nyati. Mtoto lazima abaki kuwa mtoto. Kuna utofauti wa baba na mama, jirani na mwana. Lakini ukisema hati mtoto wangu amefanya makosa, lakini we baba wajua hilo lilolifanya ni kosa, kama yostahili kukunjwa mkunje, kwa sababu ndiyo haki ambayo imeletwa mtoto aweze kufanyiwa.
Lakini nisikupinge, lakini nikikukata kauli ndugu yangu Burale ni kuwa wanasema ikiwa basi tutaukunja huu ama tutamkunja huyu samaki akiwa ngali mbichi, mambo mengine tutakosa kumfunza katika yale malezi ambayo anastahili kupewa.
Naam.
Kuna mambo mengine tunastahili kiuafrika, kimila na desturi, hatustahili kumweleza. Ama ni njia gani ya wewe unaona zinastahili kumwafaka kabisa Kumfunza ama kumkunja huyu samaki ili asiupinde na kabla hajaoza pengine?
Wajua, mara nyingi huwa tunakosea kusema kwamba katika jamii yetu imepoteza maadili, lakini tunashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kimechangia maadili kupotea. Hii kasumba ya kwamba kwanza mtoto apigwe, mimi nitakwambia 1% imechangia maadili kupotea. Tuchukueni mifano ya babu zetu. Mimi baba yangu akiwa hai ananiambia kwamba alikuwa anaweza amshwa usiku wa saa 5 na babake, akapelekwa shamba kwenda kuvuna mahindi na avuke nayo haje nayo usiku wa takriban saa 7, na ujue asubuhi anataka na kurauka kwenda shule. Lakini ujue kipindi hicho hakifanywi hivyo tu kwa sababu ya kwamba ana uwezo kama baba, alikuwa yuangalia makosa wanangu ambao anafanya hapa nyumbani kama njia moja ya adhabu. Lakini ukiangalia maadili yao hapo nyuma hakukuwa na wakali kwanza. Ukiangalia mimba vile vile hazikuwa katika visa vya hali ya juu. Lakini leo hivi tunavyozungumza kwamba watoto tumewachia kwamba waishi wanavyotaka ili tuwagaidi tu kwa maneno, angalieni matokeo yake pale alipotufikisha.
Tuzuie hapo hapo Sofia, mitandao ya kijamii na wazazi kutobeba ile parenthood kiuhakika imechangia pakubwa katika kubadilisha maadili ya mtoto wa Kiafrika.
Unajua tusiwe mbaazi tukakosa kukua tukasingizia jua. Mitandao kila wakati inapotajwa, mimi husema ilikuja kama ni full package. Ilikuja na tunaona kwamba mitandao ilikuja ikaja na mambo mengi sana, mambo ambayo watoto wetu na baadhi yetu yalitupata off guard. Lakini baadaye vile vile wale walioleta mitandao wakaja na vigezo, walikuja na vitu vinaitwa parental control, kuna vitu zinaitwa content ya age bracket. Sasa hivi ukitaka kupost kitu mahali kama vile YouTube, unaulizwa hii content yako ni ya age bracket gani, vitu kama vile. Na ni mambo ambayo yalikuja ili tusiseme ama tusitetee, tuseme kwamba panapoharibika jambo kila wakati tu tunataja ile mitandao. Mimi nitaeleza kwamba mitandao, kuja kwa mitandao, baadhi ya wazazi labda hawana ufahamu wa ile mitandao. Lakini mimi urudi pale pale chini. Ndugu yangu amesema akunjwe angali mbichi. Unapompa mtu skills, unaanza na zile basic skills. Mwambie mtoto wako panapokuwa na jambo baya, kama jambo hili umeliona, aidha limekujia likiwa limebeba maua, limekujia likiwa limebeba miba, jua kama ni baya ni baya. Kwa hivyo katika mitandao unapompa mtoto wako zile basic skills za maisha, ile nidhamu ya kimaisha tangu akiwa mdogo, basi hata nikamtoa mimi nikampanga pale na computers 100, nikamwekea wifi, nikamnunulia data kila mahali, kama nilimpa maadili awali na akaweza kuyavaa yeye. Wajua kuna kufundisha mtu akasema tu ah, hiyo nishafundishwa, lakini kuna ile kumfundisha mtu kitu na akakion, this is me, I'm supposed to do this and I'm not supposed to do this. Kwa hivyo akion kile kitu ambacho umeweza kumfundisha, hata akaenda wapi, atakuwa anajijua, anajitambua yeye, mimi ni nani, na iwapo nitakiuka kitu fulani, basi madhara yake, hata kama mamangu na babangu hawako kunichapa, basi madhara yatakuwa zaidi.
Hapo hapo kwa madhara, ikiwa mama ama mzazi ama baba pale nyumbani, kama hutamchapa mtoto wako, je, unaona madhara yake yatakuwa cha kiwango kikubwa sana, ama pengine kutakuwa kuna ile mabadiliko ya hali ya namna ambayo huyu kijana ama huyu mtoto anastahili kuisha? Fursa iko wazi kuanzia pale tulipoanza hadi tunapoendelea na mjadala huu wazi. Wewe mzazi, wewe unatutazama hapo nyumbani kupitia Al Shifaa Online TV Kenya, kupitia mitandao yetu ya kijamii, ni Facebook, ni YouTube, ni Twitter, ni Instagram, tupate tu pale kupitia Al Shifaa Online TV Kenya. Fursa ni iko wazi. Nambari zangu za simu ni 07 53 444 999, 0753 444 999. Kwa ujumbe mfupi nambari ni hiyo hiyo, ama pia ukitaka kutuma kupitia mitandao ya kijamii tayari tuko live, wenyewe wanasema loud and clear, bila chenga, mahali popote katika ulimwengu unatupata kupitia kiganja chako pale nyumbani. Eka tu ujumbe wako mfupi, nami sitakuwa mchoyo wa kusoma mchango wako. Turudi katika swali ambapo ndugu yangu Gilbert, wenyewe wanasema mtoto wa Kiafrika ni mtoto wa jamii, lakini baada ya kila karne inavyoenda mambo yanazidi kubadilika. Huyu mtoto kwa sasa hata adhabu pale nyumbani pia zimebadilika. Je, unaona baada ni wazazi kutopata muda wa kukaa na watoto wao imechangia pakubwa kwa huyu mtoto kuwa na kichwa kigumu ama kufura kichwa wenyewe wanavyosema kwa lugha ya mtaani.
Naam, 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 kabisa. Ni kweli kwamba wazazi wengi wamekosa kitu inaitwa time na watoto wao. Ule muda na watoto, wazazi wengi huku kwetu hatuna. Kwa maanake wazazi wengi wanatoka asubuhi kwenda kutafuta riziki na wanarudi usiku, labda late in the hours. Sasa mtoto huyu inakuwa hii muda ambao ni mchana ambao mzazi hayuko, yuko na watu ambao hawamsaidii. Yuko na maid ama yuko na labda rafiki zake kule ambao pia hatujui wazazi wao wako na tabia zipi, ambao wanaishi vipi. Ndio maanake tunasema kwamba mzazi ni muhimu sana uspend time with mtoto wako, kwa sababu ndio uwe unamjua na uwe unaweza kumpatia yale maadili mema. Kwanza kabisa, wewe kama mzazi, kitu ambacho kinafanya watu wengi tunakuwa na makosa katika life ni time management. Time management is the core of everything. Kwa hivyo kama wewe mzazi na mtoto wako hujamfundisha time management, atakuwa akijipata katika makosa all the time. Kunao msemo ambao tunasema being at the right place at the wrong time or doing the right thing at the wrong time.
Time.
Sasa hiyo ndio moja ya zile vitu ambazo zinachangia kwamba watoto wetu wanajipata wako katika mambo ambayo hayafai, wanaingia katika relationships wakati ambako hawafai kwa katika relationships. Wanafanya mambo ambayo kama ni ulevi, wanaanza kukua walevi kabla wakuwe adults. So ile ni mzazi ambaye anafaa take time yake na mtoto, na yeye pia akuwe good example. For example, kama wewe mzazi unataka mtoto wako asiwe mlevi ama asiwe design fulani, je, wewe mwenyewe una live hiyo maisha? Ndio kabla uje kumfikia kumwadhibu mtoto wako awe ameona kutoka kwako kama mzazi kwamba mzazi wangu yuko hivi, mzazi wangu anafanya mambo hivi na hivi, kwa hivyo mimi pia nikifuatilia huyo mwenendo nitakuwa niko vyema.
Anasema
Labda tu nikichangia katika hoja yake, pole kwa ku ingia na katika mjadala ambao tuko nao, nafikiri nitarudi pale pale kwa mjadala wetu kwamba tunamjadili mtoto wa jirani, sivyo?
kukukata, twende.
Na katika hizi adhabu tumwangalie yule jirani. Kweli mtoto tumesema anaadhibiwa, atakuwa anakinzana na mwenzangu Gilbert aliposema kwamba mtoto haadhibiwi, anapewa mwelekeo, lakini mimi nitasema kwamba baada ya kumpa mwelekeo na kwamba haufuati, lazima pale kuwe kuna kule kunyoroshana. Mtoto jirani yule mwanzo unapaswa umwangalie mbinu zake za kuadhibu mwanawe ni zipi, mbinu zake za kumwadhibu yule mtoto wake ni zipi, kwa sababu sahii kuna cases nyingi sana ya kwamba watu wameshtakiana, watu wamefikishana kwenye mahakama, watu wamefikishana mbali sana kwa sababu ya mzazi mmoja aliona mtoto wa jirani akifanya makosa akaamua kumwadhibu.
Ni zipi?
Kuna cases ambazo zimetokea, lakini kama awali nilivyosema mwanzo, tuangalie adhabu ni zipi, kisha ukishaziangalia adhabu ni zipi, mjue yule jirani yako mtoto wake anapofanya makosa, iwapo amekupa ruhusa ya kumwadhibu. Maana siku hizi si kama kitambo kwamba bila ruhusa mimi na madhali amekosea mimi nitakuwa na mwadhibu, lakini kuna watu wenyewe siku hizi wanakuambia mimi mtoto wangu nimetoa ruhusa, anapofanya makosa aadhibiwe, lakini muangalie amesema vile yeye anaadhibu mtoto wake vipi. Zile adhabu ningependekeza zile vile unavyomwona anavyoadhibu mtoto wake, basi tumia mbinu ile ile, usije ukajipata katika makosa.
Naam.
Nitakuwa natoa mfano. Kuna kisa kilitokea, wakati mwingi sipendi kukikumbuka sana kisa hicho, maana kili involve mtoto wangu. Mtoto wa jirani nilimpata akimchezea mtoto wangu kwa njia ambazo sizo za sawa. Wakati ule kidogo I was in shock. Sikutarajia kwamba kitu kama kile chaweza fanyika. I really got shocked. It was almost naweza iita sexual assault, na ni watoto. Mtoto kuna vitu nilikuwa najaribu kufanya. So I got shocked mara ya kwanza. And then mpaka nilipokwenda pale nili enua tu yule mtoto wangu nikamtoa kutokamana na kile kitu ambacho alikuwa anataka kufanyiwa, nikamtoa. And then nikarudi ndani, akili ikaniambia hebu rudi ndani kwa yule mtoto alikuwa anataka kufanya sasa. Nikamrudia yule mtoto, nikamuuliza ulikuwa unataka kufanya nini? Akaanza kubabaika babaika pale nini, nikamdadisi dadisi kidogo, akaniambia information nyingine ya kusikitisha sana. Lakini nilipofikiria kumwadhibu yule mtoto, nikakumbuka mzazi wake ana wazazi wa mama na baba. Mama hapendi mtoto wake adhibiwe na mtu yoyote. Alafu baba yeye mpaka alisema, mnapoona mtoto wangu anafanya hapo hapo malizana naye. So I was in a dilemma.
Nifuate mama ama nifuate baba? Lakini ilinibidi ili kuwa ndio kusitokee matatizo, nilisema, nilimkanya yule mtoto, nikaita wenzangu wawili watatu mwanzo kushuhudia tu kile ambacho alikuwa yakifanya, ndio kesho ukiulizwa una mashahidi, uwe una mashahidi.
Mm. Mm.
Kisha baadaye nikawasubiri wazazi wake.
Mm.
Jioni kuwasubiri wazazi, wazazi wa kagongana wenyewe vichwa. Baba ananilaumu kwa nini hukumwadhibu huyu mtoto. Mama anasema amefanya vizuri, maana angempiga mtoto wangu pangetokea kivumbi. Kwa hivyo lazima tujue yule mzazi, yule mtoto, adhabu anazopewa na wazazi wake huwa kunaenda vipi.
Mm. Hapo hapo kwa kujua adhabu hizi anazopewa, ikiwa mtoto ni wa jirani, ikiwa wewe ndo wa kumwadhibu, je, unajua mzazi wake anampa adhabu gani? Pengine wewe utamchapa zaidi kumliko mzazi wake, pengine ndo kuanguke vurumachi pale baada ya wewe kumchapa ama wewe kumwadhibu. Katika mitandao ya kijamii, ujumbe mfupi hapa wa Swaleh Muhammad anasema, dunia ya sasa singependelea zaidi mwanangu aadhibiwe na mtu yoyote isipokuwa mimi mwenyewe. Hii ni kwa sababu jamii ya leo watu wengi si vigezo vyema kuliko mimi mwenyewe kama mzazi. Mishi binti Harun kutoka maeneo ya Kisauni anasema yeye zamani alipokuwa akifanya makosa alikuwa akichapwa na jirani, na anapofika nyumbani basi mzazi pia alikuwa akimchapa bila kuuliza kosa, kwa sababu siku zote daima mkosa ni kosa, lakini wazazi ama watoto wa siku hizi wamekosa malezi. Spencer Hamisi kutoka maeneo ya Changamwe anasema yeye hapendelei watoto kuadhibiwa. Mtoto anapoadhibiwa basi anazidi kuwa butu ama anazidi kuwa kichwa kigumu zaidi. Angependelea zaidi guiding and counseling ipate muda mrefu zaidi katika mashule yetu. Burale, maoni mbalimbali ya Swaleh na ya Mishi yanakinzana, huku Spencer akisisitiza zaidi kuwa guiding and counseling iongezwe zaidi shule.
Naam. It's better.
Muonekano wako, mfumo wako unauona, je, ni sawa kwa mtoto kupewa guiding and counseling kuliko kuadhibiwa katika shule?
Naam, mimi naweza sema moja kwa moja. Kwanza wajua tunapolizungumzia hili swala, nataka tuangalie the root cause ambayo imesababisha mpaka leo hii unapata mtu hana nafasi ya kuadhibu mtoto wa jirani.
Mm-hmm.
Na Bwana Swale aliyetangulia kusema kwamba yuaona heri aadhibu mtoto wake mwenyewe kuliko mtu mwingine yoyote, hilo ni swala la kweli.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapa kwenye maswala ya kuadhibu mtoto wa mtu, kwa hakika kuna wengine wataadhibu mtoto wako na chuki zako, chuki labda baina yetu sisi wawili.
Mm-hmm.
Yaani yamtafuta tu mtoto wangu hampate, amfanye kile atakachomfanya.
Mm-hmm.
And I think this is the reason as to why tuliletwa child protection policy, kwa sababu kulikuwa na wazazi wengi ambao wanachukua advantage hiyo kwamba naweza adhibu mtoto wa mtu.
Mm-hmm.
Na mimi bado nitasema tu kwamba tunapozungumzia adhaba, mi nataka watu waelewe kwamba hakuna mzazi ambaye anaweza adhibu mtoto wake kumuua. Mtoto lazima aadhibiwe kwa njia ya kunyooshwa. Na ndio pale unapopata mtoto kuanzia 0 years mpaka 5 years, usipomguide hapa, believe me, huko mbele kutakuwa na shida kubwa sana.
Mm. Mm-hmm.
Na ndio maana pale unapoona mtoto amefika stage ya kushikashika vitu, anaposhika kitu ambacho hastahili kushika, upigwe huu mkono ili ajue kwamba hichi kitu hakistahili kushikwa.
Mm.
Anapofanya kitu ambacho hakistahili pale ndani ya nyumba, huonyeshwa kwa ishara ya kwamba hichi si kitu chako.
Lakini pengine ndugu yangu Burale, hapo hapo kwa mtoto anapopigwa wakati anapochukua kitu ambacho pengine si chake ama hakistahili kushikwa, kwa sababu wanasema kuna warning zingine pengine inaweza kuzeeka wenyewe wenyewe katika mabano, wanasema ni warning ambazo hazina vitisho. Ni sawa sana kuambiwa usimwage taka hapa, lakini kesho utampata mtu anamwaga taka pale pale.
Hatibu.
Mtoto huyu usipomwambia nimekuchapa kwa kosa hili, usipomwambia pengine huoni, pengine itamvuta zaidi kumwonyesha kuwa kwa nini, wacha niende in deep zaidi.
Sasa nataka uamini kitu kimoja.
Mm.
Guidance and counseling na kumwadhibu mtoto vinaandamana hivi.
Mm-hmm.
Unapomwadhibu kwa sababu ya kosa alilolifanya, ni vizuri sana kama mzazi umwambie umemwadhibu kwa sababu gani, ili kesho asifanye tena.
Mm. Mm-hmm.
Na nina imani ukienda na mfumo huo basi, kwa sababu wajua kitu kimoja kibaya ni ile kwamba uadhibu mtoto kupitiliza na pasi kumwambia kwa nini nimekuadhibu.
Mm.
Mtoto una haki ya kumwadhibu kwa sababu wewe ndio ulimweka tumboni na ukamzaa akaja duniani.
Mm-hmm.
Furaha yako wewe kama mzazi ni mtoto huyo aje kuwa kielelezo chema.
Mm.
Lakini kama umeona yuapinda, kwa nini usimnyooshe ukamweka katika barabara ambayo anastahili, ili kwa manufaa yake binafsi na wewe kama mzazi pia uweze kuja kujivunia.
Mm-hmm. Sofia, pengine hawa waliopinda tayari Kwa muda huu ni kusema malezi ya Kiafrika yamekosa kufata mwenendo ambao unastahili kufuatwa.
Na. Walai sitasema hivyo kwa sababu utangulizi wangu katika tukianza kipindi nilisema sasa hivi kila mtu ana majanga yake kichwani.
Mm. Mm.
Kuna wakati hukupenda mtoto amefanya jambo, yani ukafika mahali ukasikia amekukanyaga nyongo kabisa, unasikia yani ametoboa mahali.
Mm. Mm.
Huyo sasa ni yule ambaye tunasema ameshika ile nitasema stage 2. Ile stage 1 ya utoto udogo udogo ule, baba achana na hiyo, baba achana na hiyo, chapa hii nini, amepita ile.
Mm.
Lakini unafika mahali wakati labda kwa sababu ya hasira ukaenua mkono kwa bahati mbaya, haswa haswa nitasa hapa sijui msinirushie madongo sana, haswa haswa kina baba.
Eh.
Tunajaribu kumnyosha huyu mtoto, lakini kuondoa baadhi ya mambo, baadhi ya yale mambo ambayo kidogo yalikuwa yanatusaidia matatizo zaidi.
Eh.
Mwafrika hajakosea. Mimi nitasema mwanzo, kama kuna mtu ambaye anajua kulea mtoto, kumuingiza katika line, ni Mwafrika.
Eh.
Lakini zile stress zetu saa nyingine ndo zinatusumbua kwa sasa hivi za kimaisha. Unapata baba ametoka kazini, zile enzi za kwamba mtoto akiambiwa we ngoja babako akija utaona, yuko radhi umpe vyombo visafi na vichafu aoshe.
Tumalize hiyo kesi.
Lakini usimwambie baba.
Eh.
Tunajaribu kutoka huko, na wazazi wengi hasa kina baba wamejaribu kunyoosha upande ule kwamba ni kwa sababu walikuwa wanatumia excessive force. Ukiambiwa umeletwa kwa baba, basi jua hapo ni kanyaga, piga, ua. Lakini Burale amesema mtu haezi ua mwanae, anapiga ngumi lakini anajua we, hii nimeipiga kwenye tumbo, atashikwa na mshipa tu kidogo utaachilia. Apigi kwenye mbavu mbichi zikavunjika.
Eh. Eh.
Kwa hivyo ni mambo ambayo lazima tuwe waangalifu sana katika, ndio maana nikasema adhabu tunazowapatia watoto lazima tuziangalie. Mtoto chini ya miaka 5, Burale ameweza kusema vizuri, mchape mkono, mfinye mdomo.
Eh.
Anaposema neno ambalo halifai, mfinye mdomo.
Mm.
Hata umia, hata kufikisha hospitali kwa kumfinya mdomo.
Eh.
Unapomchapa mkono haimaanishi utamvunja hichi mifupa yote ya kwenye kiganja, lakini unamchapa ukimweleza hii ni mbaya. Na kwa nini amechapwa?
Mm.
Amechapwa kwa sababu awali aliambiwa bila kuchapwa. Alifanya kosa. Hiyo ndio mimi nitasema hiyo ndio direction.
Mm.
Mwanzo mtoto hufanya kosa, kisha mwambie hili ni kosa. Anapolirudia kosa, ukimchapa mkono ni kumkumbusha, baba, I told you this is bad. Mtoto wangu sahii ako na msemo huwa anajua, alifundishwa tu na jirani, lakini akifanya kosa anakuangalia na kuambia mama, we don't do that here.
Eh.
Amejua hiyo ni njia moja. Na ukimsikia amesema hivyo ujue hata kama uko nje, wewe jua amefanya kitu kibaya, kimbia uangalie.
Eh. Pengine nikikuweka pengine kikomo tu kiasi kwa hapo. Wenyewe wanasema Mwafrika ana mila na desturi kuwa anapotoka kazini basi huwa anabeba vijizawadi zawadi, na sisi tulikuwa tukilelewa tukiangalia mlango kila unapofika mida ya saa 10 tukijua baba yuaja, basi siku zote kuna mazuri mazuri yatakuwa yuaja nayo. Lakini siku utakapokuwa umefanya kosa, basi unaambiwa ile chocolate unaoipenda ama ile vile unazo vitu unavyovipenda utavikosa mpaka unyoke. Je, unaona kumpa haya, kumkosesha mtoto vitu ambavyo anavipenda zaidi, sawa, inampa fursa ya yeye kurekebika bila kumchapa?
Kabisa kabisa, hiyo ni sawa kabisa.
Mhm.
Na badala ya kumuonyesha mtoto violence ama kumuonyesha mtoto adhabu, afadhali umuonyeshe ya kwamba ukifanya hivi unakosa hiki, ukifanya hiki kwa sababu hivyo ndivyo dunia inavyoenda.
Mm. Mhm.
Lakini kumuonyesha kuwa ukifanya makosa then outright itakuwa ni violence, naye mtoto huyu ujue kwamba anakuwa akiwa na mazoea ya kwamba anybody ambaye anamkosea then ni violence ambayo inafuata.
Mhm. Mhm.
Na hivyo ndio hatutaki kulea watoto wetu.
Aha.
Tunataka tulee watoto wetu katika njia ya kwamba wanajua how to solve their problems and how to live amicably.
Aha.
Yaani kwamba watu wanaongea na wanatatua masuala yao bila wasiwasi. Lakini violence, mimi mwenyewe nilipigwa sana brother Atibu, lakini nilipigwa sana na si ati nime
Eh.
Alikuwa wastahili kupigwa.
end up
Eh. Pengine ulikuwa unastahili kupigwa ama ile adhabu, ama pengine ile adhabu ndio imekunyosha mpaka sasa hii unajiita mwanahabari pengine.
labda labda, lakini sioni kama ile kupiga ilinisaidia ama ilinifanya, maanake mimi tayari nilikuwa nishaamua kwamba mimi nitachukua mkondo huu wa maisha.
Eh. Mm.
Kwa hivyo mimi sioni kama kupiga kutasaidia chochote.
Mhm.
Na kama ni mambo ya adhabu, tafadhali mtoto wako akikosea, basi kunao vitu ambavyo anaweza kosa. Kama leo unamwambia wewe umekosea hivi, nimeanza kununulia nguo mpya leo, hutapata hiki mpaka ubadilike hivi. Kama unataka zawadi hivi, basi lazima usome darasani na uperform marks vizuri na utapata zawadi. Maanake mimi nikikumbuka kama baiskeli yangu ya kwanza nilinunuliwa kwa sababu ya kuweza kutia bidii darasani.
Bwana
Darasani.
Lakini utofauti kidogo katika hilo, tuangalie kwa jinsi gani tunawazawadi hao watoto, kwa sababu kuna kupata na kukosa.
Pengine nikikukata
Leo utamzoesha, wajua mtoto ni mtu mwingine very funny. Akishajua mimi nikifanya jambo zuri naletewa zawadi, atajaribu, ataenda an extra mile kuhakikisha ameletewa ile kitu ambacho anapenda. Lakini tuangalie tunaifanya kwa muda gani. Itafika siku utakuja kosa, atafanya jambo, zawadi hujampa, umemfrustrate. Kitu itakuja next after hapo ni nini? Afanye tena labda mara ya pili. Unajua saa nyingine tu shetani yuko tu kila mahali. Mara ya kwanza alifanya hukumpa zawadi, ghafla ghafla ulipata pesa hakufanya jambo zuri. Baadaye pesa ishaisha tena anafanya lengine hukumpa zawadi, atajua oh, sasa hapa betrayal kumbe inaanzia umri huu, ni wameanza kunibetray. Kwa hivyo mimi huwa niko na issue sana katika mazoea ya kutoa. Usimwache mtoto wako ajue sequence yako ya kutoa. Usimwache ajue mimi nikifanya hiki ndio napewa. We msurprise anytime. Waweza kaa tu hivi ukamwacha labda yuko pale ndani na ndugu zake, ama ukawacha pale ndani na ukamwacha na babake, toka nje kidogo, njoo na embe. Hakutarajia kwamba utaenda uje na embe, lakini anapenda embe. Ukija nalo hata liacha. Alafu kaa kidogo tena hivi hivi, anatarajia utakuja na nini, hukuja nayo. Baba, mbona leo kuja na si kila siku. Hivyo ndo ningesema.
Asante sana. Pengine naona jumbe ni nyingi sana, lakini nikipitia kwa haraka haraka, Chris Clan anasema mtoto arekebishwe suku uwawa. Jamani wazazi, tuelewe tofauti kati ya kurekebisha na kumchapa kimauti.
tulia kabisa.
Maoni yangu, ongea na mtoto kwanza, akikosa tena ndiposa umwadhibu. Yoyote anaruhusa kumwadhibu mtoto wangu kama amekosa kweli. Mjadala mzuri sana, asante sana. Maina anasema ni kosa kumwadhibu mtoto ambaye si wako, hata akikosea kiasi gani. Mshike huyo mtoto hadi kwa wazazi wake, lakini kumchukua hatua na kumpiga, hiyo italeta fitna baina yako na mzazi wake, na huyo mzazi hataona makosa ya mtoto wake, ila tu atakugeukia wewe kama wewe. Dalila Hamza anasema jadala mzuri sana. Mtazamo wangu, ipo haja ya kumrekebisha mtoto asiyekuwa wako. Usipomrekebisha itakuwa umechangia kwa huyu mtoto kumspoil ama kumharibu zaidi. Swali anasema haya naona pengine nimeisoma hiyo. Mishumishu anasema mtoto wa leo si wa kuadhibiwa na mtu wa kando kabisa. Napinga kabisa. Pole sana kwa kisa kilichompata mwanao Bi Sofia. Shamim Jeiza anasema mada mzuri, napiga debe mtoto kuadhibiwa na mtu yoyote, kwani ataweza kuheshimu pia mtu asiyekuwa wa familia yake. Bragging Maina anasema mimi binafsi ukimwadhibu mtoto wangu ni mazishi ya kujitakia. Swale amerudi tena anasema pole sana kwa kupigwa ndugu yangu Gilbert. Na huyu mmoja wa kutufungia anatuambia aitwa Papa Desha anasema big up sana kwa mjadala huu. Mtoto kuadhibiwa na mtu mwingine ni sawa kabisa, ila unafaa apewe adhabu ya sawa. Mtoto wangu ujapo muadhibu, nieleze kama mzazi nitamwadhibu zaidi, ndiposa kesho hatawahi kurudia kosa hili. Ili niko Zinze. Haya sawa, asema yuko Tinze maeneo ya Ganze Ganze huko. Burale, nimekukata kabla ya kusoma jumbe hizi fupi hapa ili kumpa fursa naye yule ambaye anatutazama, tusimnyime fursa hii dhahabia.
Naam.
Kwako tena.
Mi kwanza nitasema kwamba utapata watu wengi ambao bado hawajajaliwa labda kupata watoto, ndio watasema kwamba mtoto si mwadhibu. Lakini believe me, kama endapo kuna familia, hauwezi zaa watoto wote akili zao zikawa sawa. Kuna wenye utakuwa ukimrekebisha na mdomo anakuelewa, na kuna mwingine bila kutumia nguvu kamwe hatakuelewa, kwa sababu atazidi kufanya ukorofi. Kwa hiyo nataka tuelewe kwamba kuna mtu ambao ukimwambia na mdomo yuko katika njia iliyo sawa na mara moja yabadilika, lakini kuna mtu hata ukaimba umemkataza leo, kesho yalifanya hilo hilo. Na imani kama mzazi waelewa hili ninalokuambia, kuna watoto ambao vichwa vyao vina wadudu. Kama ushaisikia mama,
Hiyo ngoja kwanza nikukate. Hiyo inamaanisha kuwa pengine kichwa cha Gilbert kilikuwa na wadudu wadudu mpaka kukapitia hizo adhabu pengine.
yani hiyo tukatae tukubali, kuna mtoto yani usipomwelekeza na fimbo kamwe hatawahi kukuelewa, kwa sababu huyo huyo mtoto, kama mna imani kwamba kuna baadhi ya wazazi saizi huwa Mtoto wake akifanya kosa, ambia mwangalie bichwa lake kama babake, ama utukutu wake haukurithi mimi, alirithi kwa kina baba zake. Ushasikia kauli kama hiyo?
Lakini pengine kwako Bi Sofia, huoni kauli kama hizi zinamkanganya huyu mtoto na kumharibu kimtazamo na kiakili kuwa mimi napewa adhabu ambayo haistahili, ama pengine napewa majina ambayo sifai kupewa kwangu?
Naam.
Bila shaka labda nikizungumza tu kwa ufupi ni kwamba ni jambo la makosa sana, ni makosa na ni makosa makubwa sana kupiga mtoto wako huku ukimwambia maneno ya kwamba kichwa chako, masikio yako kama watu wa kwenu, mashavu yako kama watu wa kwenu. Hata sio kupiga peke yake, wamtukana, labda kumtupia maneno, unamwambia wewe usikii, kijego kama sijui fulani, yeye atajua kumbe mimi sijakosea, ni watu wa kwetu, nimerithi, sasa wanipigia nini?
Nimerithi. Wenyewe wanasema ni swali la balagha, tutamuuliza ndugu yangu Gilbert baada ya kutoka kwenye hichi kipindi. Yeye alirithi kutoka wapi? Pengine ndo akapitia kipigo hicho alichokipitia. Lakini kwako Gilbert, mtoto wa Kiafrika, turudi katika maadili sasa, kimtazamo, kidini, kifikra na kiakili, tutamfunza vipi? Tumrudishe katika ile hali ya kujua hili ni kosa, tumfunze kwa njia gani?
Naam, kwa sasa ningeliomba sana wazazi wengi to create muda na watoto wetu. To create muda, kwa sababu tafadhali siku hizi si zile enzi za mtu kulelewa na society, utamwacha mtoto na mjombake, utamwacha mtoto na anti yake. Mjombake labda yachonga marungi kule Jumamosi, hana time na watoto. Unaona anti yake kaoga kaenda klabu. Unaona? Mwingine ana shughuli zake, wengine wanapiga umbea, wengine wanaweza kuletea huyu mtoto tabia ambazo sio mzazi unataka. Kwa hivyo mzazi, tafadhali to spend time na watoto wetu, tuweze kuwaonyesha sisi njia ya kuishi katika hii dunia, maanake sisi ndio tuliowaleta.
Asante sana. Pengine Burale, mchango wako kumalizia malizia, naona mwelekezi wangu ananiambia muda hauna mie tena hapa.
Mimi nitamshauri mzazi tu, endapo kama kweli tunataka maadili yarudi katika hali iliyo sawa, basi wazingatie misingi mitatu ya malezi bora. Na msingi wa kwanza ni mzazi mwenyewe awe mwema. Tusirekebishe mtoto ama tusiadhibu mtoto wakati wewe ni chanzo cha mtoto kufanya vile anavyovifanya. Pili, tumwangalie mtoto katika misingi yake ya elimu. Kama anastahili kwenda kanisani, wacha mtoto aende kanisani. Kama anastahili kwenda madrasa, mwache mtoto aende madrasa. Na ile shule ambayo utahakikisha unapeleka mtoto wako, usisikie kwamba shule ni ya failures ama shule ina watoto hawasikii, lakini bado kama mzazi wakuta kwamba that is my best school ambayo anaweza peleka mtoto, utakuwa unafanya makosa. Msingi wa tatu ni mazingira ya mtoto pale nyumbani kwako, waishi naye vipi pamoja na majirani. Ndio pale tunapoingia kwamba je, utaruhusu mtoto wako adhibiwe na majirani? Sasa kwa hili si tulipeana moja kwa moja, lakini wewe kumtengenezea mtoto wako mazingira mazuri pale nyumbani ili asikosee mtu yoyote, aishi kwa kuheshimu mkubwa, aishi kwa kuheshimu mdogo. Bila shaka ukimlea katika mazingira hayo, believe me, atakuwa kwenye msingi mzuri na hautopigana naye.
Bi Sofia, amesikia wenyewe anasema ndume mbili hizi, kila mmoja akitoa ufafanuzi wake. Kwako unaona ni njia gani ambayo unastahili mtoto kuadhibiwa na kupewa ufasaha kurudi katika maadili yaliyo sawa?
Kila mtoto ana adhabu zake. Iwapo mtoto ni mdogo, tafadhali usitumie nguvu zaidi, kwa sababu ule ni wakati mtoto ana learn vitu vingi. Kama alivyosema Gilbert, once you enforce violence, you teach him violence or her violence, atajua violence is the only way out. Kwa hivyo tumwadhibu mtoto kwa njia ile kulingana na umri wake. Anapokuwa mkubwa, tafadhali muonyeshe mbinu zingine za adhabu. Isiwe kupiga peke yake, bali muinvolve katika mambo mengine tofauti. Mnyime chakula kile anachokipenda, kipikeni vizuri, akijua kimepikwa kabisa, chakula changu, my favorite food, kisha mnyime. Atajua da, lile nililolifanya limenifikisha hapa. So let's try and find out some other ways of punishing yule mtoto pale nyumbani. Kitu kibaya ambacho tusitumie ni violence. Hilo ni jambo la muhimu, na ili lile la kugoana mashogo kama ya babako na wajomba wa kwenu tuliache.
Aya, anasema udongo upatilize ungali maji, ili ukitaka kufinyanga hicho kinu na kichungu basi iwe kazi rahisi kwako. Na Bi Sofia katika kumalizia kauli yake nikimnukuu, anasema tutafute mbinu mbadala za kuhakikisha huyu mtoto tunampa adhabu, kama kuweka namna ya kupika chakula akipendacho alafu kamnyima. Nakumbuka ile mzee wangu marehemu, Mungu amweke mahali pema, aliwahi siku moja kunilaza nje kisa na sababu Nimechelewa kuingia nyumbani kwa dakika 10 na ilikuwa ni saa 12 jioni. Muda wetu kimila ama kwetu nimelelewa kuwa ni ikifika saa 12 nahitajika kuwa nimefika nyumbani. Mie nilichelewa saa 12 na dakika 5 tu nikitoka kutazama mpira, tena ni kombe la dunia, lakini kanilaza nje hiyo siku. Na mama alipojaribu kunitetea aliambiwa kama unampenda kweli utamfuata ukalala naye nje. Hivyo basi kuanzia hiyo siku nilijua kuwa muda muafaka wa mimi kufika nyumbani ilikuwa ni kabla saa 12. Hata wenyewe wanasema iwe kombe la dunia linachezwa kwa jirani, nitafika nyumbani. Mwelekezi wangu ananiambia muda hauna mitena hapa. Ni mjadala mzuri sana ambao naamini tutauendeleza katika siku zijazo, lakini nitoe zangu shukrani za dhati hapa. Kwanza kwako wewe ambao unatutazama pale nyumbani, alafu pili kwa wewe uliochukua muda wako mzuri na kuchangia katika mjadala huu kuhakikisha tumelepea ufumbuzi swali letu la kuwa je, ni sahihi kumwadhibu mtoto ambaye si wako? Na pia nisiwe mchovu ama nisiwe mchoyo wa fadhila bila kufadhilisha ama kuwapa shukrani za dhati hawa walofanikisha huu mjadala, kuanzia mkono wangu wa kulia Gilbert Burale Junior, Bi Sofia, mimi napenda sana kumuita Mama Haitham, pia timu nzima iliyofanikisha kipindi cha mjadala wazi kufika ama kukua hewani bila tashwishi, nikianza naye kameraman wangu, kameraman 1 Tito mwana wa Spencer, bila kumsahau chief editor Bragging, jamaa mwenye kipaji aliyejaliwa mikono iliyostahili kufanya mambo mengi zaidi, bila kupoteza wakati ama bila kuwa na mchovu wa fadhila, bila kumsahau chief editor mwenyewe Javelin ambaye amehakikisha matangazo haya na kukujia moja kwa moja loud and clear pale nyumbani. Kwa timu nzima ya Al Shifaa tunasema masalam, tukutane tena wiki ijayo Ijumaa, siku na mahali hapa hapa ambapo tutakuletea mada tofauti. Fi amanillah, bye bye.